Ya saa 6 kamili za mchana.
Hii ni Wasafi FM. Habari kamili.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi inatarajiwa kutoa uamuzi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani ameonyesha kwa vitendo kwa kutoa haki bila ya kuzingatia tofauti ya dini wala kabila. Na serikali ya Misri imewateua kwa mara ya kwanza wanawake 98 kama majaji katika moja ya vyombo vikuu vya idara ya mahakama. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Salma Dakota, karibu. Dar es Salaam. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi inatarajiwa kutoa uamuzi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Uamuzi huo ambao utatolewa na Jaji Mustafa Siyani, jaji kiongozi kwa sasa, unaweza kuwa picha ya mwelekeo wa kesi nyingine ndogo ndani ya kesi hiyo. Kesi hiyo ndogo inahusiana na uhalali wa maelezo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo, Adam Hassan
Tangu aingie madarakani
kumradhi. Kesi hiyo ndogo inahusiana na uhalali wa maelekezo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo, Adam Hassan Kasekwa, ambayo mawakili wa utetezi waliyapinga yasipokewe kama kielelezo cha ushahidi kwa upande wa mashtaka. Upande wa utetezi uliyapinga ukidai kuwa yametolewa nje ya muda wa kisheria na kwamba mshtakiwa huyo hakuyatoa kwa ridhaa yake, bali kabla na wakati wa kuchukuliwa maelekezo hayo alitishiwa na kuteswa. Ikiwa mahakama itakubaliana na hoja zake upande wa mashtaka, basi itayapokea maelekezo hayo na kuwa kielelezo cha ushahidi kwa upande wa mashtaka. Kupokewa kwa maelekezo kutamaanisha kwamba mshtakiwa huyo amekiri makosa na hivyo mahakama itaweza kuyatumia maelekezo yake hayo kumtia hatiani kwa kuzingatia ushahidi mwingine kwa upande wa mashtaka. Kagera. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani ameonyesha kwa vitendo kwa kutoa haki bila kuzingatia tofauti ya dini wala ukabila kama hatua ya kutizama lengo la katiba. Majaliwa ameyasema hayo katika Baraza la Maulid Kitaifa, uwanja wa Kaitaba, Kagera, na kuwataka waumini wa dini zote kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kusimamia haki, umoja pamoja na mshikamano.
Tangu aingie madarakani ameonyesha kwa vitendo kuongoza taifa letu na kutoa haki bila kuzingatia tofauti za kidini, ukabila na maeneo, ili waja wote wajaliwe furaha, upendo na mshikamano. Ndugu Waislamu, umoja na mshikamano ni muhimu sana kwa ustawi wetu, na maadhimisho haya kwetu sisi ni fursa muhimu kuyasoma na kuyatafsiri kivitendo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wetu wa maisha ya kila siku ili kuyafanya maisha yetu yawe bora zaidi hapa duniani. Tafakuri hiyo ituwezeshe kuishi maisha ya undugu, tupendane, tuheshimiane, lakini pia tushikamane miongoni mwetu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wake.
Waziri Mkuu amewataka waumini wa dini zote kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kuifikisha nchi kwenye maendeleo makubwa ya kiuchumi na kulifanya taifa kuwa salama zaidi. Mara. Wizara ya Maji imetoa shilingi milioni 500 kutatua swala la tatizo la mgao wa maji katika mji wa Magumu, wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Mkuu wa wilaya hiyo Dr. Vincent Mashinji amebainisha hayo wakati akipokea mabomba 1000 kwa ajili ya kuongeza njia ya uzalishaji na usambazaji wa maji mkoani humo.
Amesema lengo ni kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa muda wote kwa wananchi na wanategemea kupata fedha za ujenzi wa tanki kubwa ambalo litakwenda sambamba na ongezeko la uzalishaji maji kwa sasa. Aidha, ameiasa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mugumu MUGUWASA kuhakikisha wanakusanya madeni kwa watumiaji kwa njia ya staha na kuepuka migogoro ya kubambikia watu madeni ya maji, huku akiwasisitiza wananchi kulipa ankara zao kwa wakati. Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amefanya ziara ya kukagua maeneo ambayo awali yalikuwa yanatumika na wafanyabiashara wadogo wadogo machinga ili kujiridhisha kama wamachinga hao wamehamia maeneo ambayo serikali imewatengea. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi huo, Shigela ameonya wamachinga watakaokaidi amri ya serikali kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria, huku akiweka wazi kwa muda waliopewa wamachinga kuondoka katika maeneo ya barabarani tayari umekwisha. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amewatoa hofu wamachinga wanaofanya biashara zao katika eneo la soko la Chifu Kingalu kwamba miundombinu mahali hapo ni rafiki kwao, kwani miundombinu ya kukabiliana na majanga kama moto tayari imewekwa. Baadhi ya wafanyabiashara hao wameishukuru serikali huku wakihamasishana kutovunja sheria ya kurudi tena barabarani. Pwani. Ujenzi wa tuta kuu la kuhifadhi maji kwenye mradi wa bwawa la kuzalisha umeme wa Julius Nyerere umefikia kina cha mita 95 juu ya usawa wa bahari kwenye sehemu ya katikati ya bwawa. Taarifa iliyotolewa na meneja wa uhusiano wa TANESCO Bi Johari Kachwamba imeeleza kuwa kina hicho kinaruhusu kuanza kwa zoezi la kujaza maji katika bwawa hilo la kuzalisha umeme la Julius Nyerere. Mradi huo ambao unafahamika pia kwa jina la Stiegler's Gorge unatazamiwa kuzalisha megawati 2000 za umeme, hatua ambayo inaelezwa kwamba itasaidia kupunguza tatizo la nishati hiyo muhimu kiuchumi na kijamii pia. Dar es Salaam. Waziri wa Nishati January Makamba amesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha sekta ya nishati inaimarika kwa lengo la kunufaisha taifa kiuchumi, hasa katika kuvivutia wawekezaji. Makamba amebainisha hayo alipokutana na kuzungumza na mabalozi wa mataifa ya Saudi Arabia, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, Algeria nchini Tanzania kwenye ofisi ndogo za Wizara ya Nishati jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Waziri Makamba imefafanua kuwa mazungumzo hayo yanalenga kuimarisha uhusiano wa kisekta baina ya Tanzania na nchi hizo ili kuiongezea tija sekta ya nishati kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Aidha, mabalozi waliofanya mazungumzo na Makamba ni pamoja na Balozi Abdulaziz Hamad Al-Asim wa Saudi Arabia, Balozi Hussein Ahmad Al-Humaid wa Qatar, Balozi Khalifa Abdurrahman Al-Marzuq wa UAE pamoja na Balozi Ahmed Jela wa Algeria. Manyara. Mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara Janet Mayanja ametoa rai kwa wananchi wanaoishi kando ya mlima Hanang kuendelea kutunza mlima huo ili uweze kukisaidia kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sambamba na wito huo, mkuu huyo wa wilaya Hanang amewaita wawekezaji wanaotaka kutumia fursa zilizopo kwenye mlima huo kama vile ujenzi wa hoteli za kitalii pamoja na miundombinu mingine kwa ajili ya watalii. Elizabeth Mbunda ni afisa utalii katika hifadhi ya mazingira asilia mlima Hanang amesema mlima huo ni wa nne kwa urefu hapa nchini, ukiwa ni mlima pendekezwa kwa ajili ya mazoezi kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Pyongyang. Korea Kaskazini imethibitisha kuwa imefanikiwa kufanyia majaribio kombora jipya la balistiki siku ya Jumanne. Kituo cha habari cha kitaifa KCNA kimesema kuwa kombora hilo lina uwezo mkubwa wa udhibiti wa kiteknolojia ambao utafanya kuwa vigumu kulifikia. Korea Kaskazini imefanya msururu wa majaribio ya silaha zake katika wiki za hivi karibuni, ikizindua kile ilichokisema kuwa silaha za hypersonic na zile za masafa marefu. Cairo. Serikali ya Misri imewateua kwa mara ya kwanza wanawake 98 kama majaji katika moja ya vyombo vikuu vya idara ya mahakama nchini humo. Majaji wameapishwa mbele ya jaji mkuu wa baraza hilo katika hafla iliyofanyika katika mji mkuu Cairo siku ya Jumanne. Hatua hiyo inakuja miezi kadhaa baada ya Rais Abdul Fattah al-Sisi kuwataka wanawake wajiunge na vyombo vikuu viwili vya mahakama, baraza na mashtaka ya umma.
Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1946, baraza la serikali limekuwa likiwateua wanachama wanaume pekee na huku likiyapinga kabisa maombi ya wanawake. Addis Ababa. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inasema Afrika inahitaji kuwekeza dola bilioni 50 kwa mwaka ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Umoja wa Afrika na Taasisi ya Hali ya Hewa Duniani imeonya kuwa watu masikini wapatao milioni 120 wanakabiliana na mafuriko, ukame, kuhama makazi yao na joto lililopita kiasi ifikapo mwishoni mwa muongo, ikiwa ni hakutakuwa na jitihada za kukabiliana na janga hilo. Vile vile wameonya juu ya barafu zote zilizopo barani Afrika kuwa ziko njiani kutoweka ifikapo miaka 2040. Afrika imepata joto haraka kuliko wastani wa ulimwengu, ingawa inawajibika kwa 4% tu ya uzalishaji wa hewa chafu duniani. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari, tafadhali ungana nasi itakapotimia saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Dakota na nikutakie usikilizaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Wasafi FM, hasa kipindi cha Mashamsham.
88.9 Dar es Salaam, 94.5 Arusha, 104.1 Dodoma, 97.3 Mbeya, 94.9 Rock City Mwanza.
Wasafi FM.
Hii ni yetu sote.
Umeacha kopo, umechambia upawa. Haya, twamsha popo leo tunakuchamba kisawasawa. Halo.
Naitwa Kichwa cha Thamani, mgodi unaotembea, Omar Tego. Nasikiliza 88.9, nasikiliza Mashamsham, bla bla nyingi hataki kusikia. Dida Shaibu. Dida Shaibu.
Mashamshamu.
Dida Shaibu
Hey, ndio mimi babu yule yule Dida Dida, kiungo mshambuliaji nisiyokuwa na makole ya shari. Sasa unanipata kupitia 88.9 Wasafi FM. Unanionaje?
na Idris Kitaa
Cha mtu huliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu.
ndani ya Mashamsham.